Na matumizi ya mtandao kwa sasa hivi nadhani kwa Tanzania imecross Kenya. Kwa hiyo kwa kiwango kikubwa Watanzania wanatumia mtandao na naweza nikasema wanatumia mtandao vizuri.
Vizuri. Bwana Fredrick Njombe, what's your take on this one kuhusu matumizi ya mitandao na Watanzania?
Labda kama ambavyo ndugu yangu Max amezungumza, kasi iko juu, tunakwenda vizuri, na kama ambavyo imezungumzwa pia, yawezekana tukawapita wa Kenya, lakini tuna shida kidogo huko, hata ambao wapo mtandaoni wengine hawajui kama wako mtandaoni, wanabofya WhatsApp, hawajui kama ndio yuko kwenye ulimwengu wenyewe. Kwa hiyo ni kweli na ni uhalisia, hata sisi kwenye statistics rates zinakwenda juu kama nilivyozungumza awali. Pia hii ni kwa sababu ya coverage, network na uwezo wa wanaotupa huduma pia kwenye 3G na 4G sasa hivi nadhani wenyewe ni mashahidi.
Ni kweli.
Mzee Mwakanjala, karibu sana studio bana.
Ndio, asante sana, nashukuru sana mtangazaji.
Naona kama umekaa kama msikilizaji tu hivi. Naitwa Gerald.
Sasa
Nikifanya kama nilivyokuwa Mwakanjala naitwa Gerald. Itakuwa nzuri.
naitwa Semu Mwakianjala. Asante sana.
Safi kabisa. Sawa. Wewe tena eneo lako zuri sana. Wewe kama kaimu manager mawasiliano kwa umma, unaizungumzia vipi matumizi ya mitandao na Watanzania?
Ndio. Matumizi ya mtandao kwa wananchi hapa nchini kwetu Tanzania, kama walivyosema wenzangu waliotangulia Dr. Philip na Mr. Max, ni kwamba yanaongezeka kwa kasi, na sio kwa bahati mbaya, bali kwa sababu serikali yetu ya Tanzania imewapa wananchi wake hii fursa. Ni fursa ambayo ni muhimu katika maendeleo ya jamii watakapozingatia matumizi bora. Na pale TCRA maafisa wake wako mstari wa mbele kupata up to date elimu ya kisasa, kuweka mifumo ambayo wanashirikiana na ITU Geneva kule kuleta hii mifumo ambayo sasa hivi imeonyesha faida na watu wengine wajanja walioelimika wanafanya biashara kubwa kubwa na wanapata habari up to date.
Ni kweli.
Hakuna haja ya kusubiri masaa 10, masaa 40, ni instant. Hapo hapo mtu anapata elimu, anapata habari, anafanya biashara. Kwa hiyo Watanzania kupitia serikali yao wana hii fursa.
Max, JamiiForums.
Naam. Naam.
Unaonaje? Umesema Watanzania wanatumia vizuri mitandao.
Ni kweli.
Hebu nielezee.
Sababu ya kusema hivyo ni kwamba kwa kiwango kikubwa tulikotoka, naweza nikakumbuka miaka ya 2002 wakati sisi tunaingia kwenye soko. Ya, tulikuwa tuna watu wanaingia kwenye mitandao, lakini asilimia kubwa walikuwa ni wale wenye elimu ya namna ya kutumia mtandao. Na nadhani hata wewe wakati unafungua email ulipata mtu wa kukufunza jinsi ya kufungua mtandao na email, jinsi ya kuwa na email yako. Lakini imefika stage ambayo nikitembelea mataifa kadhaa, namna ambavyo unakuta kuna vita za mtandaoni ni tofauti na huku. Kwa hapa Tanzania tuna watu wachache, nadhani ninaweza nikasema labda hawazidi 10, ambao unaweza ukawa unapiga kelele za aina fulani zinaweza kuweza kana zikaonekana ni mbaya, lakini unaweza kukuta mamlaka zinaweza kuanza kushughulikia watu wote kwa sababu ya watu 5 mpaka 10 katika taifa la watu zaidi ya milioni 45. Kwa hiyo kwa hapa kwetu, kwa namna ambavyo watu wamekuwa wakitumia mtandao, wengi wametumia Instagram kwa biashara na wameingiza kipato. Wengi wametumia JamiiForums kwa namna za kibiashara na wameingiza kipato, na kuna jukwaa la wajasiriamali pale JamiiForums. Wajasiriamali kadhaa wametengenezwa kutokana na JamiiForums. Kuna watu wametumia Facebook kuweza kupata kipato. Kuna vijana wameajiriwa kwa sababu ya mitandao hii. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, mitandao imeleta fursa nyingi kuliko changamoto ninazoziona mimi.
Fursa nyingi kuliko changamoto unazoziona, eh?
Na.
Ni neno zuri sana naamini natamani forum hii ya leo ingekuwa kuzungumzia fursa ambazo zinapatikana mitandao, lakini najua ni ndefu sana.
Ni kweli, ni kweli.
Hatuwezi kumaliza. Umegusa hiyo. Na juzi ulinifurahisha walizungumza ukasema bana kuna watu wanaingiza mpaka dola 20,000 kwa mwezi kwa kupitia YouTube.
Ni kweli. Kwa YouTube, yeah.
Sasa unajua sisi tunaposhabikia Alikiba na Diamond na kuzidi kwa views zile, that means they are making money.
Wenyewe wanatengeneza pesa.
Unajua mtu anapata views milioni 3 katika wiki.
Exactly.
It's not a joke.
Yeah, hapo anapiga kama dola 50,000 hivi kwa mwezi. Kwa hiyo
You see? Ndio wewe kujua hilo jambo hilo.
Ndio nasikia.
Ah, kuna fursa nyingi sana mitandao.
Kwa hiyo tuendelee kuwashabikia.
Endelea. Naam, kuna wakati inakuja hii sheria yetu mpya ambayo sasa bado kanuni hamjaandaa dokta, eh?
Kanuni ziko tayari, lakini nachotaka niseme labda Cyber Crimes Act kama penal statute, kama sheria adhibu, haitegemei sana kanuni.
za cyber.
Ni kama ilivyo penal code tunayo kwa miaka mingi sana without dependence kwenye kanuni.
Moja kwa moja.
Sasa Max, wewe unazungumzia vipi hii sheria hii? Maana naona kuna kesi mahakamani sasa hivi, tusizungumzie huko.
Sheria ya makosa mtandao. Wala hata kuzungumzia inategemea umezungumzia namna gani kesi hiyo mahakamani. Inakuwa ni mbaya kama unakuwa unaonyesha kwamba unataka kushinda kesi au nini.
Unaona hii sheria itakidhi, itasaidia au italeta ukakasi? Inaleta ukakasi.
Sheria ni za watawala. Nadhani watawala wanaweka sheria ili waweze kuwatawaleni vizuri tu, lakini niseme ni vyema tuwe na sheria ili watawala waweze kufanya kazi yao vyema. Lakini sheria inapokuja ikiwa kwanza iliingia wakati mbovu. Iliingia wakati wa kipindi cha uchaguzi na ikachukuliwa kwamba inaandaliwa kwa ajili ya kuja kukabiliana na watu kama JamiiForums. Na walianza wakazunguka hivi, mwishowe wakanifikia. Kwa hiyo ikaonekana kweli kulikuwa na mission hiyo, ingawa yawezekana haikuwa mission ya sheria. Na baadaye tukaona watu wengi wakikamatwa kamatwa kwa kutumia WhatsApp, Facebook, Instagram, ambao wanapost kwenye hizi groups hizo. Ikajenga picha kwamba nchi hii imeanza kubana uhuru wa kujieleza. Na niseme ukweli, mimi ninapoona nchi yangu inashuka kwenye sehemu, eneo la uhuru wa kujieleza inakuwa inatia shaka. Lakini niseme hakuna taifa linaweza likaenda kama linaongozwa na viongozi bila kuwa na sheria au kanuni za jinsi ya kujiongoza. Kwa hiyo umuhimu wa sheria na uelewa, lakini changamoto zilizopo ni kwamba kwa upande wa pili yawezekana wasione changamoto tunazoziona upande mwingine, lakini sheria hii imekuja na changamoto nyingi ambazo nadhani watu wengi wamejikuta wakiwa wahanga, na kwa namna moja ama nyingine naweza kusema ni sheria mbovu.
Sheria mbovu. Dokta, ndio mzee mniambia kumbe ni dokta bana.
Naam.
Nyinyi ndio mnasimamia, unazungumzia vipi uwepo wa sheria umekuja wakati mwafaka? Na kweli kulikuwa kuna viashiria kwamba huenda tukapotea kabisa tuje na sheria na namna hii, au ni budi kuwa na sheria?
Labda Bwana Hando, nianze kwanza kwa kurekebisha tu kwamba pa sheria si kwa ajili ya watawala. Sisi tuliosoma sheria, kuna mwaka kwanza kabisa unaposoma sheria kuna debate. Sheria zilianzia wapi na anatunga sheria na kwa reasons zipi. Sasa labda sheria ni kwa ajili ya kuregulate conduct za wananchi katika jamii. Why? Kwa sababu tuna interest zinazogongana wakati mwingine. Wewe unataka ardhi na mwingine anataka ardhi. Wewe unataka ardhi sehemu nzuri na mwingine anataka ardhi sehemu nzuri. So tunaweka taratibu, na taratibu hizo basi inabidi zisimamiwe na serikali kwa upande mwingine. Kwa hiyo nilikuwa naomba niliweke hilo vizuri. Sasa kwa upande mwingine, labda nikija kwenye comments za kakangu hapa Bwana Max, it's true kidogo kwamba timing ya sheria pengine haikuwa nzuri kwa sababu ilikuja wakati wa uchaguzi, lakini mimi kama mdau mkubwa kwenye hii sheria, process, michakato ya hii sheria ilianza mwaka 2007 2008. Labda ilikuja ikadondokea 2015 na kuna uchaguzi na nini, inaweza leta hizo sentiments, lakini niiweke tu vizuri kwamba ilikuwa ni wakati kwamba sheria sasa ije iwepo. Labda kingine cha kuji weka vizuri hapa ni kwamba we were late, tulichelewa. Nikichukulia Uingereza kwa mfano, wamekuwa na sheria kama hiyo, differences ni chache toka mwaka 98. Internet imeanza ku flourish mwaka 94, 95, 96 kuwa commercialized. Wenzetu walikuwa na sheria kuanzia miaka ya 98, 2000 upward. Sisi tumekuwa na hii sheria mwaka 2015. Kwa nidhani ilikuwa ni wakati sahihi sheria hiyo kuwepo. Labda sheria hii ni Bwana Max amesema sheria makosa mtandaoni mbovu. Mimi napenda tuwe positive. Jambo la kwanza, kuwa na sheria ni one thing. Hiyo sheria ni nzuri au ikoje, ni tunaweza tukasema ni part 2 ya hicho kitu. Walau unacho, una gari bovu, walau unalo.
Kwa sababu sheria inakuwa tested, kwa hiyo tusubiri iwe tested.
Walau, yes, kwa sababu mwanzo hatukuwa na sheria kabisa. Kwa hiyo kwanza tulipenda labda wadau wa EFM wa Tanzania kwa ujumla, watumiaji wa mtandao na Bwana Max, hapa twende pamoja kwamba walau tuna sheria.
Wala tuna sheria sasa hivi.
Yes, tuna sheria.
Hata kama mbovu.
Changamoto zipo na hatuwezi kuwa na sheria ambayo ni 100% perfect kwa kila mtu anayeona hii sheria safi. Changamoto zinakuwepo. Lakini pia niseme kwa angles nyingine ni kwamba enforcement ya sheria, hasa sheria za mitandao, sehemu nyingi ambako tulikuwa tunazungumza na wadau, hizi sheria tukubaliane kwamba zina challenges nyingi. Changamoto ya kwanza ni upya wa sheria zenyewe, okay? Kuanzia kwa wananchi, Law enforcers, tunakwenda mpaka kwa mahakimu, majaji na hata prosecutors. Ni area ngeni ya sheria. Kwa hiyo ule upya wake wenyewe kwanza ni changamoto tofauti na sheria nyingine. Lakini vitu vingine, sisi Watanzania tunatofautiana kidogo na nchi zilizoendelea. Bwana Max atakuwa shahidi. Kwa wenzetu Ulaya, Marekani, even China huko na wapi, wenzetu wana tunasema wana graduate with technology. Tulio wengi kwa age zetu, sijui kama ndio tayari ni wahenga au bado, lakini tulianza na visimu vya tochi, tulianza na visimu vidogo, hata message kutuma vile za nyuma ilikuwa ni ngumu kidogo.
Tutarejea kidogo. Dakika moja.
Hapo hapo hizo sifa toshi.
Hapo hapo. Kaa hapo hapo. Bana Flik Njomba, kuna kumalizia pale kidogo. Unaweza kumalizia.
Asante. Kwa nilikuwa nasema kwa tukijilinganisha na wenzetu, sisi kwenye teknolojia wenzetu wame graduate with technology, wamekuwa nayo. Sisi tumejump. Nikitolea mfano, kuna mtoto ambaye anapata simu yake ya kwanza sasa hivi Tanzania, simu yake ya kwanza ni smartphone. Kwa anaanza tu kutumia simu siku ya kwanza, anaanza kubofya kurusha vitu kwenye mitandao, kwa hajui picha ipi nzuri arushe, picha ipi amtumie nani peke yake, picha ipi ai. Kwa nini? Ni kwa sababu zile simu zenu za nyuma ambazo hazitumi hata ujumbe tu, yeye hiyo background hana. Sasa ni tofauti kidogo na nchi za wenzetu zilizoendelea, kwa sababu walianza na teknolojia ilikotoka taratibu taratibu mpaka sasa. Sasa kwa kwetu kidogo awareness ni lazima iwe ya kiwango kikubwa sana tunapokuwa na, kumbuka kwamba Bwana Gerard, watumiaji wengi wanaoibuka, hii idadi tulisema inakuwa watumiaji wa mitandao hapa ni young generation, ndio hao ambao hawajui zile simu za nyuma za analog. Wao wako na smartphone. Simu yake ya kwanza smartphone. Changamoto ziko nyingi sana.
Sawa. Sem.
Ndio.
Wewe ndio eneo lako meneja mawasiliano kwa umma. Unaonaje umma wa Kitanzania na matumizi ya mitandao unaelekea vizuri au unaona kuna kupotoka kwa wingi? Maana mwamba ngoma vutia kwake Max anasema tunafaa vizuri sana. Nyinyi upande wa pili kama usimamizi mnasemaje?
Asante Mr. Gerard.
Naam.
Umma wa Tanzania katika kutumia mfumo wa mtandao, mwelekeo kama alivyosema ndugu yangu wa kwanza ni mzuri sana. Mwelekeo ni mzuri, isipokuwa kuna umuhimu wa kukumbushana. Kuna umuhimu wa kukumbushana kwa sababu kama alivyosema msemaji wa kwanza ni kwamba watu wawili watatu wanaweza kawa wamepotoka. Ndio maana tunasema katika hii kampeni yetu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA kwamba wewe ukiwa na ujumbe ambao unajua kwamba ni wabandia, ni fake, ujumbe wa uzushi, ujumbe wenye kuleta chuki katika jamii, usinitumie Mr. Gerard. Na ukinitumia mimi nitakachofanya ni kwamba nitaufuta, au kwa maana nyingine sitomtumia mwingine, kwa sababu nikimtumia huo ujumbe mwingine wenye chuki, wenye fitina, ambao ni wabandia, nimeshiriki. Na nikishatuma nimeshiriki, na maana nimetenda kosa. Kwa hiyo hii kampeni yetu ni kwa ajili ya kuelimisha jamii, kuelimisha wananchi. Wala sheria ya mtandaoni sio ya kukandamiza watu, ni kwa ajili ya kurekebisha yale maovu ambayo watu wanaweza kutenda. Na haya tuseme kwamba sheria ya mtandao kwamba sio ngeni sana. Sheria ni zile zile zilikuwepo zamani. Mtu ukifanya uhalifu, ukivunja unakamatwa. Zamani ukiua unakamatwa, au ukitukana unakamatwa. Isipokuwa vilikuwa nafanyika kwa kawaida, mifumo ya kisasa haikuwepo. Lakini ilivyokuja hii mifumo, ndio zile sheria zimerekebishwa kwamba kumbe mtu unaweza kafanya uhalifu kwa kutumia mtandao, ukamwibia mtu,
Ndio.
ukapotosha, ukatuma kitu cha bandia.
Sawa sawa. Sawa mzee. Max.
Naam.
Sasa wewe unaonaje kwa sababu kwanza naamini kabisa JamiiForums kwa kiasi kikubwa imetoa mchango mkubwa sana kwenye maendeleo na hata kusaidia kurekebisha vitu, kwa sababu kuna taarifa zinakuja muhimu pale, watendaji wanapata taarifa muhimu pale, na hata zenyewe vile tunaelimika sababu forums ziko nyingi mle ndani.
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa wewe unaonaje zaidi tangia sheria imetambulishwa, kuna kasi ya watu kujitoa kwenye mtandao wako imekuwaje? Ime drop kidogo au imechanganya?
Hapana, ukuaji wa JamiiForums, tukumbuke JamiiForums inahudumia Tanzania, Kenya na Uganda, na ukuaji wake uko kwenye asilimia 25 kila mwezi. Kwa hiyo kuongezeka kwa watumiaji bado kuko pale pale.
Na tumejisajili kwenye nchi hizi, tumejisajili Uganda, tumejisajili Tanzania na tumejisajili Kenya. Na niseme Watanzania walio wengi, kama utaangalia utafiti wa Twaweza ulionyesha ni 2% tu wanaojua kuhusu hii sheria. Kwa hiyo ukiangalia ripoti ya polisi inaonyesha wana takriban kesi 14,000 tangu kuanza kwa sheria, kwamba watakamata watu wengi kama hatujafanya awareness campaigns kama alivyokuwa akisema mwenzangu hapa. Na niseme kwa upande wa pili, naweza nikawaelewa upande wa serikali. Nina tendency ya kuwa katikati kwamba sisi ni watoaji wa huduma. Kuna wananchi wanapokuwa wanalalamika, sisi tunawaelewa. Watendaji wanapokuwa wakijaribu kutoa ufafanuzi umuhimu wa kuwa na sheria na umuhimu wa vitu kadhaa wanavyokuwa wanavifanya, tunajaribu kuwaelewa pia. Lakini mimi nikiwa katikati yao naweza nikakwambia ni nani anayekosea na nani yuko sahihi. Niseme kwa upande wa watawala au kwa upande wa law makers, law enforcers na watu kama TCRA ambao nadhani na wao ni kama intermediaries, inafika wakati lazima tuelewe, mzee wangu hapa sidhani kama yuko Instagram. Sidhani mzee wangu kama yuko.
Eti mzee Semu huko Instagram wewe?
Nipo.
Yupo.
Nipo. Na sio,
Filikunjombe huko Insta?
Mimi nipo bana.
unajua hii mifumo ni mingi sana, na yeye Max pengine hayuko hata mifumo mingine 20 hayumo, ukimuuliza.
Hapana, mzee wangu niko kila sehemu.
Haiwezekani.
Nikimuuliza mzee wangu kama yuko Pinterest, sidhani kama hata anaijua. Nikimuuliza mzee wangu kama anatumia baadhi ya social networks ambazo ziko secure kama Telegram, sijui kama anajua zinavyofanya end to end encryption na namna ya kuweza kupenetrate. Na sijui kama serikali yetu inaelewa umuhimu wa, au vyombo vya dola vinaelewa umuhimu wa promote local content. Local content inapatikana sana kwenye local sites na local social networks. Sasa katika nchi za wenzetu, nilikuwa hapa siku moja, nilivyokuwa hapa nikaondoka nikaenda China. Na moja kati ya vitu nilivyojifunza kwa Wachina, hauwezi ukafika kule ukakuta wanataja Facebook, Instagram, wana vya kwao ndo wanavitangaza sana.
Wana vitu vyao wenyewe.
Si kweli kwamba hizo sites hazipatikani ukiwa kule, zipo, lakini cha kwanza ni kitu kilichotengenezwa na mtu hapa. Lakini utakuta vyombo vyetu vya dola, namna ambavyo wanatengeneza kanuni, sheria, ni kama zitaua local content. Wao wanaweza wasione hilo. Sisi tulio upande wa pili ndo tunaona mazingira yanayotengenezwa haya yatasababisha players kuwa wachache. Na sisi tulikuwa mara zote tunalilia kuwa na uwezo wa kuwa na chakula, kwa sababu utapotaka kuwa na sheria nzuri, kanuni nzuri au mbaya, vyovyote iwavyo, watakaoathirika sana ni wale loko. Mara nyingi sidhani kama vyombo vyetu vya, manake TCRA unaweza kaja na sheria nzuri, polisi hawawezi kukamata mtu aliyefanya kosa kwenye Facebook. Facebook wakawapa ushirikiano kirahisi hivyo. Lakini kama mtu anaweza kama amefanya crime, let's say mtu anataka kufanya ugaidi kwa njia ya mtandao kama amefanya ndani ya JamiiForums, kuna possibility JamiiForums akatoa ushirikiano kuliko hata Facebook.
Absolutely.
Lakini kinachotokea sasa, vyombo vyetu vinakuwa vinaandaa mazingira magumu. Mimi nasema you may have a law, but having a law, kuwa na sheria ambayo inaua innovation, tunakuwa tunakosea sana, kwa sababu mwisho wa siku sisi nyakati zetu zinapita. Lakini tukiwa na mtizamo wa kuangalia angalau miaka 15 20 ijayo, tukaandaa mazingira rafiki kwa vijana wetu. Of course tunaweza kuandaa room ya wao, tena unaacha room kabisa kwamba wao wanaweza kuona umuhimu wa kurekebisha hapa, kuongeza zaidi. Lakini sisi tunakuja tumepiga kabisa, tumemaliza kabisa kabisa, yani unadhibiti, yani kwa mfano kama kanuni zinazotengenezwa sasa hivi zimedhibiti kila mazingira yoyote yatachotaka kutokea online kisitokee kirahisi. Sasa nadhani we need to have a common ground kwamba ni kweli tunataka kuwatumikia Watanzania na hatutaki kujenga uadui, lakini tuandae mazingira rafiki kwa ajili ya vizazi vinavyokuja.
Okay. Maneno mazuri kutoka kwa Max. Na baadaye yani naona Philip hapo kidogo kama anataka kurukia katikati. Muda wako utafika sasa hivi, sio na wasiwasi brother. Tuko pamoja mpaka 3 kamili asubuhi hapa. Tuna wasiwasi. Ndio joto la asubuhi kutoka EFM. Nikiwa na Maxence Melo, niko na Bwana Philip Njombe pamoja na Mr. Sam Mwakanjala kutoka TCRA. Tunazungumza kuhusiana na mambo mbalimbali hususan masuala ya mitandao, sheria na hali halisi ikoje. Naam, Max anasema kwamba uwepo wa hii sheria kutasababisha sana tukose local content. Nikisema local content namaanisha vitu kama JamiiForums yenyewe. Wewe unaizungumzia vipi Philip?
Labda local content, Bwana Gerald, mimi naitazama katika perspectives mbili. Local content kwa maana ya local developed applications, apps ambazo zimetengenezwa na wabongo.
Ndio.
Lakini kwa upande wa pili naitazama local content kama maudhui.
Picha, voices ambazo zinapostiwa kwenye.
Ndio. Upo sahihi kabisa. Upo sahihi kabisa.
Sasa nitaielezea hii ya whether, je, sheria ya kwa mfano hapa tunazungumzia sheria ya makosa mtandao, je, inazuia
Itachangia ku slow down.
ku slow down local content? Mimi nitasema
Which ambayo ni kitu ambacho kwa kweli ni cha kujivunia.
ukitizama hii sheria ni hapana. General jibu ambalo naweza kutoa ni hapana, kwa sababu nitazungumzia hizi aspects mbili. Jambo la kwanza ni kwamba kama tunazungumzia applications au maudhui ambayo yametengenezwa na wabongo, kama ni video za kibongo, audio za kibongo na hata pia applications. Kuna watu sasa hivi wametengeneza applications nzuri za kuuza na kununua vitu, wametengeneza applications tunasoma magazeti, wametengeneza wabongo. Jambo la msingi, Bwana Gerard na Watanzania kwa ujumla, ni lazima tujue kwamba local content yoyote ni lazima iwe compliant, ni lazima izingatie misingi ya sheria zilizopo. Sasa kama watu watadevelop, watatengeneza local content zinazokidhi mahitaji na matakwa ya sheria, sioni ni kwa jinsi gani hiyo local content development itazuiwa. Kwa mimi bado niko positive tu kwamba Watanzania watengeneze local content kwa kutizama sheria zilizopo zinataka nini. Umeambiwa usitengeneze local content yenye pornografia. Umeambiwa usitengeneze local content inayo encourage child pornography. Usitengeneze local content ya kuharasi watu wengine. Usitengeneze content ambayo ni ya kutundika labda picha za utupu za watu wengine na matusi na kejeli na vitu vingine, taarifa za uongo. Ukiepuka hivyo, sioni ni kwa namna gani sheria itazuia watu wasitengeneze local content. Labda kwa upande mwingine pia Bwana Max amesahau mwanzo, amesema hapa, oh, trend ni nzuri, watu wanazidi kufunguka, watu wanazidi kujiunga kwa wingi. Kwa hiyo hii inatuambia kwamba sheria bado pamoja na changamoto zake ambazo zipo, tumezungumza na nyingine tutazizungumza, bado kama watu wananchi, mimi na wewe tutafuata sheria inavyotaka, bado tunaweza kuchanja mbuga tukawa na content yetu nzuri tu online ambayo inazingatia misingi ya sheria.
Max, moja kati ya kitu ambacho kina mjadala mpana sana kitu kinachoitwa uhuru wa vyombo vya habari.
Naam.
Ni mjadala mpana duniani mpaka leo.
Naam. Kweli.
Ni mjadala ambao haujawahi kukamilika. Unaonaje kupitia mitandao uhuru wa watu kujiexpress na hii sheria una balance vipi
Niseme kwa uhuru wa kujieleza ya kwenye mitandao kwa Tanzania bado ya pamoja na changamoto zilizokuwepo, tuseme ukweli, kwa sasa hivi watu wana uoga wa kumtaja mtu fulani.
kwenye mitandao?
Kuna kiongozi fulani kwa sasa hivi huwezi kumchallenge katika mitandao ya kijamii, lakini niseme bado Watanzania wako huru. Kuna watu wenye uthubutu ambao bado wanajaribu. Kuna taasisi kadhaa kwa sasa hivi haziwezi kuwa challenged kwa sababu ya uoga wa watu. Wakati mwingine inawezekana hawajaambiwa msifanye hivyo, lakini bado kuna room ya kufanya hivyo. Lakini shaka langu ni kwamba kuna kanuni hawa jamaa wanatengeneza hawa, na nadhani wanaweza wakazipeleka kwa wadau kesho. Kuna kitu ambacho sijui, sitoi maoni yangu kwa sababu maoni yangu nitayasubmit kwa maandishi. Kimataifa inajulikana kitu kinaitwa DMCA, kwamba kama kuna content ambayo ni mbovu iko sehemu au iko kwenye tovuti yako, mwenye tovuti unapewa masaa siku takriban 14 za kuwa umeondoa content hiyo. Nchi nyingine zimefupisha kulingana na uharaka wa kitu chenyewe ni masaa 72 na nyingine 48. Lakini kwetu kwenye hii nimeona wameweka masaa 12, na ninavyojua political moves zinazokuaga kwenye baadhi ya issues, wanaweza kukutumia notes saa 11 jioni, masaa 12 yakawa yanaisha saa 11 alfajiri, saa 1 kamili ukaja ukakamatwa. Na niseme ukweli, ninapoongelea local content nilikuwa namaanisha tunakuwa na developers, na ndio maana nimetumia neno wabunifu wa kizalendo. Sasa natafuta neno zuri ya Kiswahili, nadhani nitakuwa naeleweka kwamba wabunifu wa kizalendo wanaotaka kuja na kitu kama JamiiForums au kingine. Sasa hivi unaweza ukatengeneza sheria ukiwa umemwangalia Max au fulani aliye kwenye Instagram au fulani aliye Facebook, ukidhania kwamba unaweza kuwaja wengine, kwa sababu kuna vitu trend hizi lazima tuziangalie. Mitandao ya kijamii inavyokuwa, unavyoona ufungukaji wa mwaka 2007 ni tofauti na ufungukaji wa sasa hivi. Ufungukaji wa mwaka 2010 kwenye mtandao wa kijamii ni tofauti na wa sasa. Sasa ukianza kutengeneza sheria kwa kuangalia hali iliyopo sasa ikakupelekea utengeneze baadhi ya vitu, tutakuwa tunachemka. Lakini mimi mara zote nahamasisha tutengeneze sheria, kanuni kwa kushirikishana. Lakini kumekuwa kuna maandalizi ya kutengeneza vitu alafu vinakuja vingine vinapita kwa hati ya dharura, tunapewa tuanze kutekeleza. Wanaojua kwa sasa hivi ni 2%.
Tunaendelea kuwakamata hivyo hivyo kwa sababu kutokujua sheria haikupi exactly.
Na sababu ya kuvunja sheria.
Kwa hiyo tunakuwa ni kama tumejiandaa kupambana na wananchi, na niwaambie ukweli, internet ni wananchi, na wananchi hawa tukiwapa room, na ndio maana nikawa natumia kusema kwamba tutafute social media influencers, tuwa engage, tuwasikilize, then tujaribu kuangalia what works and what doesn't work. Na after all tunaweza tukaandaa mazingira ambayo kila baada ya muda kadhaa tunakutana, tunakubaliana, kwa sababu ninavyoenda ninyi wenyewe mnaona watu takriban milioni 20 na wanatumia internet Tanzania, lakini watu hawa tunawahudumia kwa mtindo gani? Kwa hiyo nilitumia lugha moja ambayo inawezekana si rafiki, nisema vyombo vyetu vya dola kama TCRA na vinginevyo visikubali kuendeshwa kisiasa, viangalie maslahi ya taifa kwa mapana yake.
Sasa teknolojia yenyewe unaifahamu Philip, ilivyokuwa dynamic
Ndio.
kwa sheria hizi zilivyo, tunaweza kweli kwenda na kasi hiyo, tutafikia malengo ambayo unasema wewe haya kwamba taratibu taratibu taratibu, mwisho tutakuja kufika mahala udau wetu kukaa sawa kwa teknolojia ilivyo ya internet unavyoiona wewe inabadilika kila kukicha.
Labda niweke vizuri Bwana Gerard kwamba jambo la msingi kabisa ni kwamba hakutakuwa siku kwamba sasa sheria ziko in place halafu hakuna anaye commit offense, yani kila mtu anafanya kila jambo
Yeah.
Mambo yanaenda kama mbinguni.
kama linavyo. Hatuta reach that stage. I remember
Ni mapambano, it's a struggle.
siku
Ngoja nisikukatize, unataka ukirejea uongee vizuri point yako. Hizi sekunde chache zilizokutosha. Vuta. Naona mambo muda umetaradadi, lakini mambo yanazidi kuwa matamu. Philip, ulikuwa unamalizia point yako pale kwa dakika moja tu.
Asante Bwana Gerard. Nilichokuwa nasema ni kwamba haitafika siku kwamba sasa sheria ziko in place za makosa ya mtandao na hakuna mtu anaye, yani kwamba watu wote sasa tumenyoka, hamna mtu anaye commit offense yoyote.
Umenyoka.
Hiyo state haitakuwepo.
Kaitokea.
Kwa hiyo uwepo wa sheria ni kwa ajili ya kuregulate conduct zetu siku hadi siku. Tutaendelea hivyo, na sheria nazo hazipo kama jiwe, haziko kama msahafu.
Inabadilika.
Sheria nazo kwa kadri teknolojia inavyobadilika, sheria nazo tutazidi kuziboresha. Kwa hiyo kama kuna maoni, kuna mahali kama alivyosema ndugu yangu hapa Max, kuna shida kidogo, sheria nazo zinafanyiwa amendment, tunaziboresha. Lakini changamoto kubwa ni kwamba teknolojia inakuwa inakimbia mbele zaidi kwa spidi kubwa kuliko hata uwezo wa serikali kutunga sheria. Kwa hiyo that's the biggest challenge as well.
Ni kweli. Na mzee, unaona kwa hali ilivyo tutaweza kuenforce vizuri kwa rasilimali tulizokuwa nazo, hali yetu ilivyo na teknolojia ilivyo, tutaweza kuenforce vizuri hivi vitu?
Kuenforce sio lengo la kuenforce as such. Lengo ni kuelimisha wananchi kwamba waelimike, watumie vizuri hii mifumo, kwa sababu tusipoelimisha wananchi kuna hatari ya kufuta maadili yetu, kufuta mifumo yetu ya maisha na kuentertain uhalifu na kuharibu maisha yetu. Sasa lengo nzima ya TCRA ni kwamba wananchi waelimike, watumie hizi mifumo kwa faida yao, kwa sababu nchi zingine hawana nafasi kama hizi. Sisi tuko mstari wa mbele sana, tunaendelea vizuri sana. Kwa hiyo wafanye biashara zao na mambo mengine ya kimaendeleo ambayo kwa kweli watanufaika nao, baada ya kutunga vitu vya kuzusha, vitu vya kutisha na vitu vya kupotosha na kuleta taharuki kwa kati yao.
Max,
Naam.
unamaliziaje?
Niseme teknolojia imetoa fursa kwa wapigaji na wapigwaji, kwa hiyo imetoa fursa kwa kila namna. Mamlaka zina haki ya kufanya kazi zinazoifanya, lakini zijitahidi kutokuua creativity kwa vijana wetu. Na mwisho niseme kwa namna moja ama nyingine, vyovyote iwavyo, Tanzania itabakia kuwa Tanzania. Tusijaribu kujifananisha na nchi yoyote, tusikopi kitu kutoka nchi fulani kwa sababu wao si sisi na wananchi wa nchi hizo si wa Tanzania.
Philip bana, anakupa nafasi ya mwisho kabisa wewe utoe neno kwa niaba ya mkurugenzi wa TCRA asubuhi hii.
Asante sana Bwana Gerard. Kwanza tumefarijika kujumuika nanyi asubuhi ya leo. Tunafarijika kwa kuwa EFM mmeliona jambo hili kwamba ni la msingi kwamba tuhamasishe pamoja. Tuhamasishe pamoja kwamba wananchi wetu watumie mitandao vizuri, walonge, watume salamu, wachati, wabadilishane mambo mbalimbali. Lakini jambo la msingi ambalo TCRA tunalisisitiza ni kutumia mitandao kwa mujibu wa sheria, tutumie mitandao kwa namna ambayo ni salama. Asante sana.
Max, umeridhika bana?
Nimeridhika, lakini hayo maadili ambayo amesema mzee, basi Mamlaka zijitahidi kutuambia ni yepi, kwa sababu sidhani kama hata wewe unayajua maadili ya Mtanzania.
Shukuru sana bana, nashukuru sana
Utupu hautakiwi, kutukana na ubandia hautakiwi. Usiweke vitu feki.
Mzee Sema, hiyo ndio kauli yako ya mwisho.
Ndio hayo maadili tunasema.
Asante baba.
Maadili ndio hayo, usiweke vitu feki.
93.7 FM.